Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Na leo tutaongelea swali ambalo wengi wamekuwa wakituuliza, aina ya damu ya hedhi inakuwa na rangi yake huwa vinakuwa na maana gani kwenye mwili wa binadamu. Tunajua kwamba rangi ya hedhi na rangi ya damu ya hedhi huwa inaashiria kwamba kuna hali fulani ya afya ndani ya mwili wako. Sasa wengi wamekuwa wakituuliza kwamba zinamaanisha nini. Kwa hiyo hapo tutaweza kukuelezeeni kiundani ili uweze kufahamu. Kama ni mara ya kwanza kusubscribe na comment, usiache ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Sasa tutaanza kukutajia rangi na aina ya damu ya hedhi ili uweze kujua wewe uko upande gani. Namba moja ni kwamba damu nyekundu ambayo ni angavu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapata hedhi ambayo inakuwa na damu nyekundu na angavu. Hii huwa inaashiria nini mwilini? Hii hapa mara moja huwa inaashiria kwamba ni damu mpya ambayo hutoka haraka kwenye mwili na inamaanisha kwamba mzunguko wako ni wa kawaida na mwili haujapata matatizo yoyote makubwa. Kwa hiyo hii hapa ni inaashiria zana nzuri ndani ya mwili wako, na kwa kawaida mara nyingi huonekana siku za kwanza za hedhi. Kwa hiyo kama unapata damu nyekundu na angavu, jua kabisa uko sawa na mzunguko wako ni wa kawaida na hujapata matatizo makubwa. Namba mbili ni damu nyeusi au kahawia. Sasa kuna watu wanaopata damu nyeusi na kahawia ambayo hii damu watu tunasema ni ya zamani ambayo imekaa kwenye uterus kwa muda mrefu na kabla ya kutoka, na mara nyingi huonekana mwanzoni au mwishoni mwa hedhi, ambayo kwa kawaida si jambo la kushangaza, lakini ikiwa itaendelea kwa muda mrefu basi inaweza kuashiria tatizo kama vimbe na maambukizi kwenye via vya uzazi. Hiyo ni kwa upande wa damu nyeusi au kahawia. Lakini kuna watu ambao wanapata damu nyekundu inakuwa na kijivu au ina harufu mbaya. Sasa hii huwa inaashiria maambukizi ya bakteria na magonjwa ya zinaa, na ile harufu mbaya mara nyingi huwa inaashiria tatizo kubwa linalohitaji matibabu. Kwa hiyo nini cha kufanya hapo ni kwamba muone daktari haraka ili uweze kuondokana na hiyo changamoto. Lakini damu nyekundu ambayo inakuwa ya kawaida na inayokoza, huwa tunasema maana hii ni kawaida ya kwamba kwa wanawake wengi hasa wakati wa siku za katika za mzunguko, basi inaweza kuwa na mabonge madogo madogo ambayo ni sehemu ya tishu za ukuta wa mji wa uzazi. Kwa hiyo ukipata changamoto hii, basi ujue kwamba damu nyekundu au ya kawaida na iliyokoza basi huwa ni ya kawaida kwa wanawake wengi, na wakati wa siku katika mzunguko wao huwa inakuwa ni ya mabonge mabonge, mabonge yale madogo sio makubwa, ambayo ni sehemu ya tishu ya ukuta wa mji wa uzazi. Na kwa kawaida ni kwamba mabonge makubwa yanaweza kuashiria matatizo kama vimbe kwenye kizazi na matatizo ya homoni. Kwa hiyo ashiria, hakikisha yale mabonge yasiwe makubwa sana. Kwenye video ambazo zimepita tumeelezea vizuri. Lakini pia kuna damu ambayo inakuwa ni nyekundu, hayawaridi au ni nyepesi, ambayo huwa ina maana gani? Huwa inaweza kuashiria, huwa inaashiria kwamba viwango vya chini vya estrogen au dalili ya mabadiliko ya homoni. Ina maana moja kwa moja homoni zako zinakuwa zimevurugika, kwa hiyo inaashiria kwamba estrogen inakuwa iko chini. Na hatua hii ipi ya kufuatilia hapa ni kwamba kama itaendelea kwa muda mrefu, basi muone daktari, kwani inaweza kuathiri uzazi na afya ya mifupa. Kuna watu wanaopata damu ya zambarau au kawia iliyokoza, kwamba maana yake ni nini? Sasa hii iwe inahusiana na kiwango cha juu ya estrogen au matatizo ya homoni. Ujue estrogen iko juu sana. Sasa kama iko juu, basi zingatia lishe yako na ushauri wa daktari ili hali hii iweze kukoma. Na kama itakuwa itaendelea mara kwa mara, basi tembelea hospitali iweze kupata ushauri zaidi na zaidi. Lakini mwisho ni kwamba kuna watu wanaopata hedhi ambayo inakuwa na maji au damu nyekundu iliyopauka. Unakuta mtu anapata maji au damu nyekundu iliyopauka. Sasa hapa huwa tunaulizwa maswali na watu wengi, kwa sababu wengi huwa wanapata hii changamoto. Unakuta ni maji maji au damu ya ile damu ambayo inakuwa ni nyekundu na iliyopauka. Wengi wanapenda kufahamu ina maana gani. Maana yake huwa inaashiria upungufu wa virutubisho kama chuma na anemia, kwamba unakuwa na changamoto hizo kwamba virutubisho vimepungua, lakini unakuwa na upungufu wa damu mwilini. Hatua hapa za kufuata ni zipi? Ni rahisi sana ukiwa hapo nyumbani, kwamba ongeza vyakula vyenye chuma zaidi, tumia spinach, tumia nyama nyekundu, tumia vyakula vyenye jamii ya kunde, wengi wanafahamu, ikiwepo na marage. Kwa hiyo kama una changamoto ya damu nyekundu iliyopauka, basi Ujue kwamba chuma imepungua. Sasa kama chuma imepungua, basi tumia vyakula kama spinachi, tumia nyama nyekundu, lakini vyakula vya jamii ya kunde. Kwa hiyo hiyo ni aina ya rangi, yani ni muonekano na rangi ya damu ya hedhi ambayo tunakuwa tunazipata na maana yake. Lakini pia ikitokea au ikiwa unapata maumivu yasiyo ya kawaida, ujue kwamba kuna mabadiliko makubwa katika mzunguko wako au dalili nyingine isiyoelezeka, basi zisizoeleweka, basi itabidi ufike kwenye kituo cha afya ili umuone daktari kwa ushauri zaidi. Karibu.